Moja kati ya majambo ambayo yana trend sana kupitia kwenye platform ya Instagram ni kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba huenda msanii Nandy akawa tayari ameshajifungua. Na hili swala lilianza kuaminika hii ni mara baada ya nyota wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni mwandaji wa filamu DR. Cheni kuthibitisha kupitia kwenye platform yake Instagram, kwa sababu aliposti picha ambayo akiwa na Nandy pamoja na Billnass, tena akasindikizana na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Wow, congratulations Mr. and Mrs. Billnass and Nandy kwa kupata mtoto. Mungu awakuzie, awalindie kitoto chenu, mbarikiwe sana. Baada ya kupost DR. Cheni ndipo watu wengi wakawa wanaamini kwamba huenda Nandy akawa tayari ameshajifungua, kwa sababu inaaminika kwamba DR. Cheni ana ukaribu na msanii Nandy pamoja na Billnass. So ukaribu waliokuwa nao watu wakaamini kwamba tayari ameshajifungua, kwa sababu kama ana ukaribu nao means kwamba anafahamu vitu ambavyo atakuwa anafahamu vitu ambavyo hata bado wao hawajaviweka public. Sasa watu wakiwa wanazungumza hapa na pale, mhusika mwenyewe Nandy amekuja kuliweka vizuri hili swala, na kwa jinsi ambavyo ameliweka inaonekana kwamba Nandy bado hajajifungua. Kupitia kwenye Instagram alireply moja kati ya comment ya shabiki ambapo yeye aliandika hongera dada Nandy kwa kuzaa, ambapo yeye Nandy akaja kumreply huyo shabiki kwa kuandika jamani, inanibidi ninyamaze maana wasemaji wa familia ni wengi, ila hongera zenu ni baraka kwangu, hata siku ikifika nitatoka salama, amen. So kwa hiki ambacho amekiandika Nandy, inaonekana kwamba Nandy bado hajajifungua, lakini kile ambacho watu wanakizungumza kwake amekipokea positive, amekipokea kama baraka, na anasema kwamba huenda siku ikifika ya kujifungua atatoka salama. Hii ni kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakimpa hongera, congratulations na vitu kama hivyo.